Wa Amosi, lakini maarufu katika shughuli zetu naitwa Dr. A. Ni mwakilishi ambaye nimekuja kupitia taasisi ya Masifa TV ambayo ni TV ambayo inafanya kazi online, lakini kwa leo kupitia TV hii tuna shughuli mojawapo ambayo ni ya kutoa kidogo kulingana mapokezi au kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa wale wenye mahitaji maalum au tuseme wasiojiweza kwa lugha ambayo labda Nyarugusu tumekuwa nayo mara nyingi. Na katika tukio hili au katika hii programu yetu, mtu ambaye anatuwezesha sisi kufanikisha haya, ambaye anachangia kwa kiasi hichi ambacho tunakwenda ukipata, ambaye tuseme ndo mdhamini wetu, anaitwa Bijou. Huyu ni naye alikuwa ni mkimbizi, tulikuwa naye hapa Nyarugusu, lakini akawa ametoka na kwenda nchi ya tatu. Kwa hiyo huyo kwetu ndo mdhamini ambaye anawezeshi programu yetu kuhakikisha tunafanikisha. Na kadri Mungu alivyombariki akasema angalau kwa kile kidogo ambacho amekipata, basi akawa amegusa, akasema kwamba tuje kwenye kijiji cha L ya kwanza. Na ndio maana Masifa TV tuko hapa leo kuhakikisha tunakuja kutoa kile kidogo ambacho tumekipata kwa msaada wa Bijou ambaye ni mdhamini wetu mkubwa. Kwa hiyo tukiwa hapa ni jambo ambalo hatuwezi tukafanya chochote bila kuwa na ushirikiano na viongozi wa kijiji. Ndio maana tukaa tumekuja kwa mawasiliano na viongozi wa kijiji, na nashukuru leo kwa sababu nafikiri tuko na katibu wa kijiji, labda kwa nafasi ya kipekee tutaweza kumkaribisha naye kidogo kama uongozi, lakini pia tuna uongozi wa PSA nafikiri zoni ya 6 ambaye tena yanapatikana kwenye kijiji chetu cha L1. Nafikiri yeye ndo wadau wakubwa ambao wanafahamu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tumejielekeza kwao kama tulivyoelekezwa na akaweza kuandaa ile listi. Kwa hiyo sio washirika, lakini ni kwa mtu binafsi kwa programu ya Masifa TV, ndio maana tuko hapa. Na wala ambao tutakwenda kuwasoma, nafikiri tuombe tu radhi kwa sababu tulitakiwa tuanze labda mida ya saa 2, lakini kutokana na ratiba ya jana mpaka muda huu hatujaanza, wengine labda ndio wameshaenda mashamba. Kiukweli ni changamoto, ila imetusaidia kwa namna nyingine kuepukana nayo kwa wakati mwingine, hata kama itakuwa kwenye kijiji, lakini hata kwa kijiji kingine ambacho kitafuatia tutaweza kuweka mambo mengine sawa. Kwa hiyo nafikiri karibu kiongozi, kabla ya kuendelea tuweze kumkaribisha kiongozi wa Masifa wa kijiji kama katibu kwa niaba ya The Village kwa neno moja ili tuweze kuanza mgao wetu.
Sawa, LN we. Sawa, tunashukuru sana mama huyu alijitolea kusaidia watu kama hao wasiojiweza. Tunasema wasiojiweza kwa sababu ndo lugha inasemekana humu kambini Nyarugusu. Tunawashukuru sana, washishie hapa, bali iwe kambi nzima, kwa sababu sio tu L1 ndo kuna wasiojiweza, bali ni kambi nzima. Lakini tunaomba misaada iwe inakuja kwa kila mara, kwa sababu hawa ni watu wasiojiweza, na kama ni watu wasiojiweza wanahitaji hususan vyakula, Kwa sababu ndo wanahitaji kwa muda wa maalum, na hata hizo sabuni zinaweza zikawasaidia kwa sababu ya nguo zinahitaji kufuliwa. Ni hicho tu, naweza nikashukuru sana kwa ujio wenu, na tutakuwa pamoja kwa siku nyingine. Kwa majina naitwa Kaskile Chanja, ni mkaaji wa L1 8 kwa 5. Mimi ni katibu wa kijiji hiki. Asanteni sana.
Kwa hiyo labda tuanze. Asha Rebeka.
Huyu naye alisema ya kwamba ana tatizo, mtoto wake ana tatizo kwa ajili ya hela, ndo ameendea kutafuta hela. Huyu alipo.
Mukucha. Idefonse Kipendo. Idefonse Kipendo. Ferdinand tayari. Bo Mukucha tayari. Idefonse tayari. Mupinza Mutumpa. Njoo mama. Mupinza Mutumpa. Bo Janine ni Emanye. Lona. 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 Sedon. Sedon. Nitoe mic nitumie kawaida au vipi? Nasema ni tutoe mic ndio vizuri eh? Au vipi? Toa. Zima mic. Lona tayari. Mshimbe Ebengo.
Nangocha ole bakabi mwenza resiste.
Fitina Omari. Madeleine Kipendo. Laini Sango.
Melanie Biaombe.
Ungina shikana bila wala
Melanie.
Mabya ombe mataru kwa.
Mchumbe Welongo.
Ewo ungina shikana bwira.
Bato Olia Mfaume.
Abala.
Bato Olia Mfaume.
Ngai yale.
Eri Mombelecha.
Eh.
Eri Mombelecha.
Sasa yoenda olya.
Msaka Marcel. Ibanje Donatien. Ibanje Donatien. Tutumie stendi sana. Kuna nini? Eh? Ibanje Donatien tayari. Bilombele Mtema. Tetelo Oliva. Fidel Matata. Zedon. Tena kwa na hivyo. Fidel Matata tayari.
Tayari.
Nani? Abwe. Abwe men.
Ongea mama.
Sofia Abwe sana. Idi Nkombelwa. Uzia Asako.
Nipo.
Hassani. Johari Hassani.
Johari Hassani. Yes. Klasi ya
Hassani Angelani. Hassani Angelani. Okay. Hassani Angelani. Biro Kamana. Birorera. Birorera Kamana.
Rudia tu kae pale utakuja kukupatia ndio. Kaa chini wakusaidie.
Mama Sungusungu. Johari Hassani. Emerance. Kuna ambaye hajaitwa. Nani mama? Elisha. Apendeki Elisha. Okay. Nani jina?
Apendeki na Mangete.
Mangete Elisha. Mangete Elisha. Ndio hapa. Njoo mama. Nani tena?
Uko pasi weka mara yenyewe.
Ndio huyu.
Ndio pale yake.
Apendeki, njoo mama. Apendeki.
Watu leta mfuko, leta mfuko tukulelee. Unataka kuweka hivi.
Apendeki Elisha.
Au ngapi? Bado nani hajafika Isuri.
Ewe.
Isobe na Nchumbe.
Esobe.
Na Nchumbe.
Si hajafika.
Na Nchumbe.
Kuna nani mwingine
Mchumbe.
ambaye mwingine ambaye hajaitwa ni nani?
Ala yo sube. Ayo ndai
Kuna mtu mwingine ambaye hajaitwa hapa?
Ya Nchumbe.
mfuko mtu mbele no.
Mchumbe. Mchumbe Ben.
Wena kifa. Sila awaye mifuko
Mchumbe.
Watu wana ole.
Mchumbe wengo ndona.
Mchumbe Bengo. Kuna Mchumbe Mshimba.
Mshimbe ndio mama.
Mshimbe nani? Si tayari Mshimba chapo. Mchumbe ndio hapa. Kwa hiyo hapa kwa wote ambao hakuna ambaye hajapata.
Naona watu
Sio wote tulishapata.
Okay.
kuna baki huyu Yesubi yule mtoto wa kazi.
Kwa hiyo
Eh,
Na harakati pale mimi ni
Batuulia Mfaume ndio.
Na urongo wa mnasabu wadebiraji.
Mmede vikazi vyake hao.
Ah, sawa.
Ashiba ndio ba ndio ba ba.
Shida ya kina Ina papo.
Ule ono ono. Chano ende ono.
Sasa
Ndio ule secretary.
Ndio omuyo wa mwana no.
Ule mfaume.
Olu mo
Ule seke.
seko ule ule.
owe.
Seko ule ule.
Baewa.
Ah.
Unwale mkutumawero.
Owe fa nde ilaje to ono lo jiko. To ya ba owe. Awo.
Ile.
Ni ma nda na wa ni do. O nda lo ake. Eto mo ja ndo ya ya to ni.
Esube.
Na
Ya o.
Ule
Tena sa wa to ma ga to ma to na mi no mi jere.
ntona bana kilo na bwe. Ule ntona bana kilo na bwe atwate chimba kabule nteno apaso oshina.
Ile mpaka awa boutique.
Tangu pata kilo tupate.
Ma ba ba ya o ma wa to
nasa boni nazo kale waso.
Yeah. Kuma o kama aiwa.
Laini sango. Tayari, laini sango tayari.
Ndio.
Bo.
Alo. Alo kamanda twa unani twa mi kamanda yo.
Ulunge nyama. Kamanda.
Ah paka ula kamanda ula ongola muntu alwa.
Kamanda mkuu mwenyewe ule aendela uwake ule nani nyaki wa nyaki.
Eh.
Kamanda mkuu.
Ambia pashi ya ula no ula.
Hali watu wa sasa sereka.
Sasa Lugano ndani ya tena
Hapo na mwana wake wa mule mambo na kile kia mwana wa shamona ngeo. Na simu chama
Melanie Biaombe.
na ndivyo ombe na tungi bini na chana ule mange ule mfalme na londa ketara nini na muri la baada yote mzee au ngaya ule kitu bari sana.
Mtoto wa Sheikh.
Uli mtu mshunguro hapo aja mwana wa sheikh aja lupanga wa lakini
Fikiri kwa wale ambao labda wako hapa karibu ambao hawajafika, nafikiri tutawafikishia huo mzigo. Fika. Tukimaliza hapa tu lazima tuwapelekee mzigo wao, maana hawezi tena ukarudi. Kwa hiyo sisi kama Masifa TV kwa udhamini wa Dabijou tunashukuru kwanza kwa nyota ambao mmeitikia wito, mmeacha shughuli zenu nyumbani, na kiukweli tutaomba radhi kwa hilo, maana tumechukua muda mrefu, sasa hivi ni karibia mida ya saa 6. Kwa hiyo tunaomba radhi sana na tunashukuru kwa kuitikia wito na kufanikisha hii shughuli kwa asubuhi ya leo. Tutaomba labda kuna yote ambaye akawa na neno za la shukrani na mengine, anaweza akachukua mic hii akazungumza, ili tuwe tumaliza kwa kupiga picha pamoja na tuweze kutawanyika turudi manyumbani. Kama kuna yote ambaye anaweza akachukua mic kwa kuzungumza lolote kutokana na shughuli hii ya leo. Haya.
Tunawashukuru kwa mwe mnafika hapa na mtufikishie habari kwa mwenye anatulisha kwa usiku ya leo. Asema tunashukuru, Mungu ambariki na apate kazi njema.
Kwa niaba ya sio wasiojiweza, tunashukuru msaada wa dada yetu kupitia Masifa TV. Ameweza kutusaidia na azidi kuwa na hii moyo wa kuweza kutusaidia. Asante na kazi njema kwake.
Kuna mwingine yoyote?
Mwambie jiji cha LA kinasema asante na
Hilo neno ndo nataka liingie hiyo mama.
Nimeshatoa mic, nimeshatoa mic. Angetoa ongee, nimeshatoa.
Kijiji cha LA tunasema asante na shukrani kwa ajili wewe ni mtoto mwenyewe unakujia humu hii mwingine na unatukumbuka sie wazee. Mungu akubariki na akuzidishe vyenyewe vinatoka viongezeke vingine, na Mungu abarikiwe.
Amina.
Asante, labda tupige tu picha pamoja, eba tu kidogo kwa wale ambao wakaingia hivi tupate kidogo picha.
Naona Yesu amwendele kwanza kitu ya kwanza mube na ucho moyo na ucho moyo vile no moto watu ete no tendo ano matwa binu vitu abete tauma twainge ete. Na benu batu watelechi itoki anyebyo mubarikiwa na Mungu amuwatelechi mwe na ucho moyo.
Ndio, ndio.
Bazidi toa bile betu bamalete bayatima bange bange na bino bamango tusaidie. Atusaidie na mwisiki bashipata msaada longe atuwateleche na mienda. Mwatu etele mienda benu tata. Ino munile mangumu baikilele mboka. Nashukuru manga sana Mungu amubarikie na muzidi mutende. Muzidi sana ituwatelecha. Lumbaka bichwa oya bamu bale muliana. Na benu bale mwita mwaba mwatoa Mungu amubarikie sana. Amubarikie kabisa. Na utu baba etono msaada Mungu awateleche.
Ale nse abiju wa Jean.
Ale Bijou. Bijou aje watu watelecha. Na obe msaada botoma ba uki anyina bakabila batu bose kila mtu alizika. Na inono mote dano nalizika.
Ndio.
Uzidi.
Asante.
Bijou.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru mwana wane muchu wa Bijou abecha kwatilicheo na mwingine bibi walunge na tunda akwatiliche bano bange muli mutuma lumbaka ushile yabo byose bunaila bibi nakone, lakini ulumbaka uli mutuma wale bale mu watiliche batu bengine twatunda abecha kwatiliche ube na hau malulo hau aingelunge abili bano bana banga abecha bakwatiliche lumbaka babe na ununtima bina bile mamoja bile mande uchi mbaka twike usuku lwana bana usuku bana batripote uno atalobe china ubunge talina bale agno indi abecha kwatiche nuwoso muchunge uno mutenda ano ale lombochi ikiwa alombola batu wa matatizo maalum yetu zone asatu ino ikiwa de zone na ubibyo na kwatile cha yabo kwanza ilonda batu bala basiojiweza na bose kweli bana bose bomana bachi basiojiweza na abecha kwatiche mbaka omu aticha twa matatizo maalum ake tu atilicha Yesu maka Yesu atenje nibo atilicha maskini ekiwe sadaka yaita sadaka chose makole mangala abecha atilicha.
Nafikiri hapa ni sehemu mojawapo ambaye tumekuja kuhakikisha kwamba mzigo umefika kwa msiojiweza mmoja ambaye hakufika kutokana na matatizo mbalimbali. Na huyo ambaye amepokea mzigo nafikiri ni mjukuu wake ambaye amechukua kwa niaba yake. Hiyo tumeonyesha ni kuhakikisha kwamba yule ambaye hakufika lazima mzigo uweze kumfikia hata nyumbani ambako aliko, maana Masifa TV tunahakikisha tulichokipata kwa niaba ya wasiojiweza kinafikia walengwa. Asante sana. Hii ilikuwa ni Masifa TV ambayo imefanya haya yote kwa udhamini wa Dabiju. Na leo tulikuwa kwenye kijiji cha L1 katika zoni ya tatu. Asante sana, endelea kuungana nasi. Na kwa yeyote ambaye anaguswa kwa namna moja au nyingine na tukio hili, Masifa TV tunamkaribisha ili aweze kutuona, kuhakikisha kila alichonacho kinaweza kufikia watu wenye mahitaji maalum. Na katika namna ya kuhakikisha hakuna chochote ambacho kinapotea. Asante ambao umeendelea kuwa nasi